Tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo Mombasa yetu kumeingia maradhi kama haya, vijana wanauana wao kwa wao, na hawangeuana hawa vijana wao kwa wao, ila kuna sababu ya kuwapelekea wao mpaka wauane, na sababu ya msingi ni adamu makhafatillah, kutomwogopa Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo sababu ya msingi, si umaskini, si ukosefu wa kazi, si sababu ya msingi anayeua watu. Sababu wako watu na kazi zao nao pia huwa. Kuna watu na utajiri wao huwa. Kwa hiyo kila uwae, sababu ya msingi ni adamu makhafatillah, kutomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe hofu yake yeye. Wa ila kuna mamama huzaa watoto wakawaua. Yeye amekwenda kufanya jarima tu zina, akapata mimba, kisha akamkhini na yule mtoto, naye akaenda akamtia kwenye shimo la choo au kwenye pepa bagi, akaenda akamtupa kwenye taka. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Watakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Watu watamani kupata mtoto, wewe umepata, hata kama ni wa haramu. Kosa lako, kosa si la huyo mtoto. Mtoto hakumkosea Mungu, hana kosa lolote kwa Mola wake, kwa nini umuue? Kwa hiyo hawa watoto wanaouana, sababu ya msingi ilokosekana kwa wao ni makhafatullah. Pili, ndo tutafute sasa, kwa nini wajishughulishe na hali kama hii? Ni ukosefu wa kazi, manake hakuna liwababaishao vijana kama albatala, ujobless. Ujobless ni tatizo kubwa sana, linachangia ufisadi. Popote unapoona ufisadi umekithiri, mara nyingi sababu yake huwa ni ujobless, ukosefu wa kazi. Maana mtu akiwa na kazi hupata kujishughulisha. Na leo watu, baadhi ya viongozi wapatiliza fursa kama hini kuto create nafasi za kazi, kwa sababu watu kila mmoja akiwa na kazi hajali. Wakati wa uchaguzi ukija kwambia mimi sina haja ya uchaguzi, kwani utaniletea nini mimi? Mimi kazi yangu ndo muhimu. Lakini wakiwa hawana, ndo pale nitakapokuambia tutawafanyia hivi, vijana tutawafungulia kazi. Huzidi vijana kufungiwa hizo kazi. Walokizanya mifuko wamefungiwa, walokizanya makaa wamefungiwa, bado kuambiwa tu na sasa haifai tena kunwa mai, kunweni mafuta. Na sasa hivi mtasikia mai hayafai kunywa, ifao kunywa soda fulani. Maana ayao akifanya jambo fulani, bwana nataka uzuie watu kutumia maji, atazuia. Maji yana chemical, kunweni soda. Haula wala quwwata illa billah. Watu walikuwa wakiangalia ni kitu gani ambacho kwamba chaleta ruzuku kwa watu wakiwasahilishia. Leo kiondoshacho ruzuku kwa watu, kietacho ruzuku kwa watu ndio twafungiwa. Huku pia ni kuwaua watu. Unajua saa nyingine kumuua mtu si kummiminia mabomu, kule kummiminia mabomu kumuua jumla, lakini kuna kumuua reja reja, kumnyima uchumi, kumnyima uhuru, ni kumuua reja reja. Yaharibao mazingira hawayakatazi. Kama kweli wao walikuwa penda mazingira, hakuna kinachoharibu mazingira kama mirungi. Hakuna chaharibu mazingira, chaharibu afya, chaharibu uchumi. Lakini la, hawawezi kukataza. Ukataza hela mikoko huharibu mazingira. Huko mikokoni endao nani kwanza akaona mazingira yameharibika? La haula. Sisi tukiinukia nzijana mikoko khalas hukatwa huya mabomu kwa mabomu. Kisha sijui hawa akili zao saa nyingine ziko wapi. Kawaida ya kila mti matunda yake ndo mbegu yake. Sasa hii miti mingine kina maembe, kina nazi, zile mbegu zake hutumika, lakini mikoko mbegu zake hazitumiki, hupata kumea. Sasa wewe fikiria, mkoko huangusha mbegu ngapi? Kila mbegu iangukao ni mkoko wa mea. Lakini miti mingine ikianguka, kunazi zitatukuliwa zikaliwe, zingine zitupwe, zingine zichomeke, zingine maembe ni hayo yataingia miini, yalla Hayapati kumea. Lakini leo ule mwembe utaanguka maembe yake yote pale, miembe mingapi itakayokukua baada yake? Sasa mikoko, fikiria mikoko huwa namna hiyo, kila ile mbegu iangukao ndio iotao. Hakuna ndio kuokota mbegu za mikoko. Lakini we kataza huku, sisi kwa sababu tunataka tu invest kitu fulani, ni gesi ni nini, ndio hali iliyo. Haya mambo. Lakini huku pia ni kuuana kimpangilio kwa namna fulani, tutake tukatae, ila tu kwamba nususi zaja kwamba usimuue kwa kumtoa roho, lakini yaingia tini ya hapa pia usimsababishie akafa kiholela. Kichembe cha Waswahili hufa huku ukijiona, haitakiwi. Kwa hiyo kuua ni kitu kibaya, lakini ingawa kuua ni kitu kibaya, kuna mambo yameruhusiwa kuuawa mwenye kuyafanya mambo kama hayo. Kwa nini? Kwa ubaya wa yale mambo. Athayibu zani, mtu wa kwanza ambaye kwamba afaa kuuawa ni mtu alovaana na maradhi kama haya. Athayibu zani. Thayib ni kila alooa au ameolewa. Mwanamume huitwa thayib na mwanamke huitwa thayibu ikiwa amewahi kuolewa na akaingiliwa, na mwanamume amewahi kuoa na akaingilia. Bal hii ni katika masala ya kuuawa, lakini katika masala ya kuozeshana thayibu hutofautiana na masala haya. Katika kuuawa ni shati aliwahi kuoa akaingilia au aliolewa akaingiliwa. Lakini kwenye kuozeshana pale ukisikia bikra am thayib, ukisikia ni bikra maana hajawahi kuingiliwa, sawa kwa halali sawa kwa haramu. Ina maana lau mwanamke akasema mimi si bikra tena, mimi ni thayib. Thayibu vipi wewe hujaolewa? Hata kama sijaolewa lakini mmewahi kuzini, mmewahi kuingiliwa, khalas tutakubali yeye ni thayib. Yatarattabu alayhi ahkamu thayib, alaiha ahkamu thayib. Sasa tutampangilia hukumu za thayib. Ni maana kumpangilia hukumu za thayib ni vipi? Hafai kuozeshwa kinguvu mpaka atake yeye. Hajaolewa, naam, kwa sababu bikra sisi katika masala, katika mlango wa nikaha ni tofauti na mlango wa kuuana, na hapa ndipo watu watakaofahamu sana katika masala ya fiqihi hutofautiana sana, baadhi ya jina ni moja lakini ikatofautiana kwenye milango. Mathalan, naona kidogo tutatoka kwenye mada, lakini nataka niwape mfano kwamba fiqihi, innamal fiqhu bitafaquhi, fiqihi ni kuisoma, sio wewe ingie Google tayari kusomeshwa, yani usomeshwe. Msafiri, kuna msafiri katika swala, kuna msafiri katika mlango wa kutayammam, kuna msafiri katika mlango wa swaumu. Hawa wote jina waitwa nani? Msafiri. Lakini watofautiana hukumu. Waweza kuwa wewe katika masala ya swala ni msafiri na kwenye swaumu wewe si msafiri. Waweza wewe kwenye swala ni msafiri, kwenye kutayammam si msafiri. Nikupe mifano. Sikiza vizuri. Swaumu, ukisikia kwamba msafiri katika swaumu hufaa kula kwenye safari. Mimi kama mimi Izudini, niko hapa Mombasa, nimepanga asubuhi kusafiri kwenda New York kwa miguu. Usiniambie una wazimu, nakupa ni mfano. Haya, sendi New York kwa miguu, nenda zangu Malindi kwa miguu. Hendreka hakuendreki? Huendreka hakuendreki? Maana yake ningekwambia New York utanasalalo utasikilia yeo, lakini nitasikilia. Hukuona wewe kuna mtu ametoka Russia kwa miguu mpaka Maka? Ametukua miezi 6 lakini amefika hakufika. Sasa mimi nenda Malindi tu, lakini suala Ni safari, si safari hiyo? Ile kwenda Malindi ni safari, lakini mimi nitaondoka baada ya swala ya alfajiri kwenda Malindi kwa miguu. Je, nafaa kula nikiinuka nile kwa sababu mimi ni na safari ya kwenda Malindi? La, sifai. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimepambaukiwa hali ya kuwa bado mimi ni muqimu. Saumu hulazimu kwa kuingia alfajiri, si ndio? Wewe wakati saumu imelazimu ulikuwa safarini, ulikuwa mjini? Hakuna, nyinyi mko hai. Wewe saumu imekuingilia, uko safarini, uko mjini? Uko mjini. Kama safari za kwetu Amu, basi zote huondoka asubuhi, si ndio? Saa 12. Sasa muamu utoka atakutoka Lamu Amu kuya zake Mombasa. Nena asubuhi akiinuka, mke wangu niandikia chai alfajiri. Maana yake safari siku hizi tabu. Hafai. Kwa nini hafai? Kwa sababu swaumu imemuingilia na yeye bado yuko mjini. Kwa hiyo sasa mimi nikipambaukiwa hapa sifai kula kwa sababu ati mimi nina safari. Ha. Nataka hilo nitoke mimi usiku nende zangu nkalale Mtwapa, nitakuwa nimetoka Mombasa, au sio? Asubuhi ikiniingilia, imeniingilia mimi siko Mombasa. Kwa hiyo mimi naweza kufanya nini? Kula. Sababu wakati wa saumu kunipasa imeniingilia mimi niko ndani ya safari. Tumefahamu? Lakini sio mimi naanza safari baada ya kuwa saumu imeshanilazimu. La, safarini nimeondoka asubuhi, safarini nimesikia dhiki, yale masala mbali. Lakini mimi wakati sisi tutakuuliza wewe, wakati wa ile swaumu kulazimu, swaumu ya lazimu alfajiri, ulikuwa wapi? Mjini, safarini? Mjini, ufai kula. Ukiwa ndani ya safari umeingiwa na dhiki, ni kudhikika kama ulivyokuwa ndani ya mji. Yote ni nini? Sawa sawa. Lakini sio imeinuka wewe Amu umekata tikiti na wewe ni muamu. Masala ya kuwa wewe umetoka Mombasa umekwenda Lamu, sasa warudi zako kule Amu, tutakuuliza ulikuwa kwa muda gani? Manake si kila endao mahala atakuwa msafiri siku zote, la. Kuna siku maalumu zikifika, wewe huitwi tena msafiri, utaitwa nani? Muqim, umekaa pale mahala. Kwa hiyo umeona sasa kwenye swala wewe waweza kukusuru, hakuna tatizo, lakini swaumu huwezi kula. Swaumu katika mlango wa kutayamam ni kila mtu ambaye kwamba yuko sehemu ambayo kawaida maji hayapatikani, hata kama ni mjini. Kwani wewe huhisi kuna miji, lakini ukimuuliza maji nyi upata wapi, ukwambia sisi upata wapi? Mtoni, au sio? Sasa kule mtoni, ye mjini aweza kutayamamu, lakini kule mtoni hawezi. Salala, utatayamamu na mto hono? Kule ni mtoni, ni mjini kule. Jamani, ni yeo nyinyi wallahi, pilau imewashika au biriani. Kuna mii, msikizeni vizuri la. Kuna mii mai henda kuteka mashambani, au hakuna miji hiyo? Ha? Iko. Sasa kule mashamba ndio kwa stahiki kuitwa nini? Mjini, kwa sababu ndio kwenye mai. Sasa kutayamamu useme ukiwa safari wafaa kutayamamu nini uko mashamba? Wewe mashamba mai tele. Wewe ulikuwa utayamamu hapa mjini, kwa sababu mjini hakuna maji. Kwa hiyo sisi hatuangalii manyumba katika kutayamamu, huangalia maji yapo au hakuna. Popote ambako kwamba hakuna maji, hata kama ni mji kama Dubai, tutakuita ni nini? Ni safarini. Na kokote kwenye mai, hata kama hakuketi yoyote, uketi ngwena, tutakwambia hapa ni mjini, sababu lengo wewe nkupata maji, maji hayo tele tupo. Kwa hiyo umeona tofauti. Lakini mtu atakwambia mimi niko safarini, amekuja Mombasa ati mimi niko safarini, mai tele uvunda hapa, takutayamamu wewe. Wewe takutayamamu kwa ajili ya safari, mai uvunda Mombasa.
Maji hayatoki. Nenda baharini pale, kwani utakatazwa unda kutawadha? Nenda hata feri pale, ukienda wewe kutawadha watu hata oh, una nini? Mwambie mimi nimekuja kutawadha tu leo feri, basi urudi zako. Lakini hatuswali seme mimi si mtu wa Mombasa, mimi nitoka Amu. Hufai kutayamamu kwa ajili ya kukosa mai kwamba wewe ni msafiri, uko ndani ya Mombasa, kisiwa kizima hichi. Tumefahamu hapa sasa. Na katika masala haya tuyasomao sisi, tukizungumzia kwamba athayibu makusudiwa ni yoyote aliyoolewa au aliyooa. Kwa maana lau mtu akawa ni mzinzi lakini hayaoa, hatumuiti thayib katika mlango wa kuuana. Lau mwanamke meza mimba 10 lakini hayaolewa, tufahamu vizuri jamanini, tufahamu vizuri lengo katika mlango hunu, makusudiwa ya thayib, mke mkuu, mume mkuu. Ingawa hakuna itwa mume mkuu, lakini mume mkuu alooa yoyote ni mume mkuu, au sio? Kwani yule maana kuita mke mkuu nini? Kwani msiite tu mke? Kuna mke na mwanamke, kisha kuna huyu mke hupanda cheo sasa, akiatwa akaitwa sasa ni mke mkuu, na mwanamume ataka akiatwa naye aitwe ni mume mkuu. Sasa yoyote atakayekuwa ameoa na akaingilia, sifa mbili zipatikane, aoe aingilie. Mfano, mtu ameoa mke lakini hakumwingilia akamuata, akaoa mwingine hakumwingilia akamuata, kumbe lile fahali halifai na halijulikani siri. Kila akioa akaenda ndani kisha mke. Wajua kuna watu wengine miskini wana rohani wa kike hawamkubalii, asipomtoa ule rohani baki siku zote yeye ni hali namna hiyo. Ule rohani hakukubali. Ukiwa peke yako kisu ukata kwenye uo, wajua uo, kama ukufahamu lugha hii nyamasi yako. Akiwa peke yake kisu ukata ndani ya uo, uo ni ule sehemu ya kutia kile kisu. Kawaida kile ule uo hutiwa kile kisu ili kisikate, si ndio? Lakini kimekuwa ukata ndani ya uo. Lakini akioa hakufai chochote. Bwana, mbona huswali kwa kuketi? Siwezi kusimama. Oa mwingine. Nena pengine wedha hii haikunifaa, ngoja nijaribu mwingine. Meoa mwingine, wimbo ni ule ule. Huwa ana rohani wa kike, huweza kutopolewa, huweza kutopolewa, akakokolewa mbali. Na uona na zina alama, akiwa usindizini mara nyingi huwa na ndoto za kuota kufanya jimai, tendo la ndoa. Maana yake ukiwa usindizini, ikiwa hakusoma dua za kulala, huyu akakukoroga kweli kweli. Na henda zingine mpaka ukahisi haswa kiumbe hichi wewe umekishika. Tena mtu tabia hii asipende kulala na wendani wake, aweza kumshika mwenzako akakuona wewe una tabia mbaya, kumbe ni rohani. Lakini usisingizie ukanena, hata ustadhi aliwahi kunena yawezekana, maana wengine ni tabia mbaya kisha uifanya ati mtu umelala hapa, wewe umelala kule, ati amesingiria singiria mpaka amekuwa amekupanda. Basi kuna kusingiria na kupanda kwa yu salala. Sasa mtu kama huyu ameoa ndoa ngapi? Zaidi ya 7, lakini bado hatumuiti thayib. Tutamuita thayib wakati atakapokuwa aliwahi kuoa akafanya nini? Akaingilia. Kadhalika mwanamke ameolewa lakini hajawahi kuingiliwa, ima bahati yake mbaya, amuoaye akifika nyumbani humuata au haingiliki. Maana pia kuna wanawake wengine nao huwa wana zitu ziwili za kuwakataza wasiingiliwe. Kuna wanawake huitwa ratka, kuna na wanawake huitwa karna. Kuna wanawake wana kizingiti, kuna kitu cha block. We kila ukenda upambana na ukuta wa nguvu, huwezi kuingia ndani. Kuna na wanawake wengine ni karna, wana kishipa, ukiingia Wewe mwenyewe utatoka mbio, hukudunga kile kishipa. Hey, kunani? Ni wanawake pia sampuli hii iko karna, ambao mwenye matni ya Abi Shujai amenena waturaddu bi khamsati uyubin, mwanamke hurudishwa kwao, yani hufisakhiwa ile ndoa akiwa na aibu tano: judhami, ukoma, baras, mbalanga, jununi, wandazimu. Umeoa mwanamke waiwa na akili zake, ukifika ndani hukuona, hukwambia mimi ni mtume wa mwisho wa kike. La haula wala quwwata illa una akili kweli huyu? Ana wazimu. Khalas, una haki ya kumrudisha. Kadhalika na hizi mbili, ratqa na karna. Hii mwanamke huregeshwa, mwanamume naye pia aibu tano: moja, wazimu; pili, ukoma; tatu, mbalanga; nne, jab majibubu. Mwanamume amekatwa haswa dhakari, haifanyi, hana pigwa kisu, umepigwa panga, mekatwa, hakuna kitu. Sasa wewe ulikuwa olea nini kweli? Umempangilia nini mwanamke, huna chochote? Au mwanamume ambaye kwamba aitwaje Kiarabu, si Kiswahili sisi muita asofa, mwanamume hafai pia, sababu meoa mwanamke lakini hafai chake, pia hurudishwa. Sasa sisi hapa tuko katika kumthibitisha huyu athayibu zani, mume mkuu na mke mkuu. Ni upi? Ni aloolewa au alooa akaingilia au akaingiliwa. Kwa hiyo alozaa bila kuolewa bado hayawa mke mkuu katika mlango hunu. Katika mlango wa ndoa sisi tutamuita ni mke mkuu, au sio? Mezaa, kuna dalili tena kubwa zaidi ya hiyo? Hakuna tena Mariam kunena ni Jibrili imenizalisha. Tutakwambia umezaa kwa haramu. Mwanamke aye ndo Imam Shafi akanena haifai kuolewa na jini. Sio tu ilio nene mimi niliolewa mume wangu jini, tutakwambia umezini. Mume wako jini, basi kaishi na wao, kwa usiishi na sisi. Majini sisi hukufanywa mazunguo. Wewe kumbe utuetea mume ndani ya nyumba, kaishi huko huko, mwambia kutukue huko huko katika ulimwengu wa majini ukaishi nao, haifai. Kwa hiyo itakapo thibiti kwamba huyu aliwahi kuoa akaingilia, huyu aliwahi kuolewa akaingiliwa, hata kama hakupata bahati akawatwa, huyu akizini yuaitwa thayib. Huyu ndiye aliyozungumza hii hadithi, athayibu zani. Wa kwanza ni thayib alozini, hufaa kuuawa, manake hadi yake, punishment yake, adhabu yake ni arrajm. Yoyote alowahi kuzini adhabu yake ni kupigwa mawe mpaka afe. Hapigwi upanga, hupigwa mawe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nakalan, yani ni adhabu, kama kumtia utungu, tiwe utungu, pigwe pigwe mawe, tena mawe yenyewe hufai kupigwa mabloki, mawe madogo madogo, pige bloki mara moja afe, takasikia ule utungu. Subhanallah, subhanallah. Azina baada al-ihsan, kuzini baada ya kuwa umeshahifadhika. Kwa nini huyu apigwe mboko mawe afe? Sababu umeambiwa ukishakuoa au ukishakuolewa, amua kabla hujaoa kwamba hutoketi tena single. Amua kabla hujaolewa hutoketi tena single, yani hutoketi tena upweke. Ukiatwa olewa tena. Niliwahi kuelezea safari moja, kulikuwa kuna mwanamke wakati wa maswahaba akiitwa Atika. Huyo aliolewa na waume tisia, mafahali tisia walimuoa. Nena yeye alikuwa na bahati, Hakuwa na bahati nzuri, amua wao akaenda kwenye jihadi, ndo amekwenda mpaka yeye mwenyewe akanena atamani kufa yeye kunioa mimi. Alimwambia Abdullah bin Umar safari moja alikuwa ametaka kumuoa, akamwambia umetamani kufa na wewe, maana nioao mimi. Asende kwenye jihadi, akenda harudi tena. Wanaume 9 walimuoa, lakini yeye kwambia na mimi nimechoka kuvulia wanaume nguo. He, hakuna aibu ya kuolewa, aibu ya kuzini na mmoja. Fadhali uolewe na waume 100 kuliko kuzini na mwanamume mmoja hoyo hoyo kila siku. Hakuna aibu ya kuolewa, usione aibu, usione aibu kabisa, si aibu. Aibu ni ya wewe kutaka kuolewa uwatwe. Ngoja haya sasa ni hata nitaenda kuzengea mwingine, mwanzo mmeanda mfupi, sasa nitakuzengea refu, sasa kisha nitaka mnene, kisha nitaka hapo haifa. Lakini huwezi kuwalazimisha waume kumwambia sitaki kuwatwa. Kuna wanaume wengine si waume. Chembe cha Waswahili si wanaume, ni migugume. Kuna mume na gugume. Kuna wengine ni gugume si mume. Sasa amekuoa siku mbili tatu, manake kuna wanaume wengine nao nzinuka mto. Penda aoe, kesho awate, kesho kutwa aoe tena mwingine, kesho tena awate. Inna Allaha yabghadhu arrajulu almitlaq, Mwenyezi Mungu mtukia ule mwanamume penda kuwataata, kinuka mto kwa lugha ya Kiswahili. Yani yote unuka mto huno usikie una harufu gani kesho, la, haitakiwi. Lakini si makosa mwanamke kuolewa, akiatwa akaolewa tena, akiatwa, bahati haiyasimama siku hiyo. Ndio kaambiwa ukitolewa ukizini tutakupiga mawe, manake umechoka kuishi. Na we mwanamume ukioa ukiata usizini, oa tena. Ingawa siku hizi kuna wengi washindwa na ile ndoa, yani washindwa na ule mke aloketi naye, lakini akimwata hoko kwenda kuiandaa kuoa mwingine, sasa mtihani. Manake siku hizi sisi baina ya kwenda hija na kuoa ghali ni ipi? He, kuoa ni ghali salala, kuoa ni ghali jamanini. He, manake hata mwanamke akikupa ofa kukwambia ndo nioe, chati ufikirie mara kumi kumi hizo gharama. Wakukupata yao yao tu kukwambia nataka mswafu, usisikie, usisikie. Na sineni ni wote, sitaki kuwahukumu wanawake, lakini nitaka kukupa ada ya mwanamke. Mwanamke aweza kukwambia mimi sitaki chochote na kutaka wewe tu, hayakutia mikononi. Akikupatia mikononi tataka na zisotakiwa. Sasa yao hata kikweli chochote ni kwamba huingia ingia mikononi, ingia kwenye jarife uangalie, tataka na zisotakiwa. Mume wangu yao huioni nyumba, hata kiji TV hakuna. Basi takwenda kuangalia zile za tumbo. Nawe nataka tena TV za tumbo siku hizi flat screen, tena smartphone, smart TV. Haya mume wangu, kila siku bundle. Sasa tunataka uweke wifi hapa. He, uweke wifi na wifi. Haya. Wallahi. Bado siku hizi bwana kuna tena pikao kwa nini? Taka oven. Ya Allah, kidogo kidogo, hupanda tu, hupanda tu. Kitamaka wewe umeanza nyumba hata kushinda hao wengine, na alikuwa kwa yeye hataki chochote. Mimi hata godoro kulala, hata kwenye mkeka niko tayari. Haya, ingia, mwambie basi takwenda pale Bombolulu kuna zile si nzuri. Kwani wewe taka, kwani kicho kitanda atakutembea nacho maungoni kionekane? Kiko chumbani kwetu, nani atakiona kizuri si kizuri? Ule alalao kitanda kizuri cha 500,000 na huyo alalao cha 15,000, tofauti yao nini? Tofauti ni katika kupata usingizi. Pengine huyo 5,000 ndewe kidarana na mto hukoroma haswa tena si hakoromi, hupiga magurumo. Mpaka umwambie he, subiri mwanzo gari yangu iondoke mbele. Maana hakuketiki hapa. Itikadi tu baadhi ya mambo. Twingine ni itikadi tu. Nakumbuka kisa cha bwana mmoja, mwanawe alitaka kuolewa. Mkewe akamwambia, mume wangu, haya harusi hiyo. Ehe, bismillah. Kunani? Harusi si mke tayari, mume tayari.
Kuna zitu za dakikana, zitu gani? Tukua karatasi haya, ule kaandika. Tafikiri maina ya Mwenyezi Mungu 99. Zitu zitakanao 99. Mwambia sikamilishe moya. Haya, hizi ndo muhimu. Muhimu sana sana. Kikosekana hichi cha tini itakuwa, lakini itakuwa si uzuri. Akaanza kumuuliza kikosekana na hichi moya kwa moya ukicancel. Kila muuliza umwambie yawezekana, mpaka amefika imebakia kimoya yawezekana. Akamwambia madamu yawezekana itakuwa si uzuri, afadhali isiwe si uzuri kuliko kunikalifisha yote haya. Mara hii na ifanyike harusi na lugha ya si uzuri kuliko kunikalifisha madeni haya yote. Mimi nikatukue madeni kwa ajili ya kuambiwa kwa ajili si uzuri, afadhali iwe si uzuri lakini sina deni. Kimalizika harusi, pressure sasa. Mwenye sinia ataka kulipwa sinia zake, mwenye sijui nini ataka kulipwa chake, maradhi hatoki wiki nzima. Bwana harusi na bibi harusi anataka kula hanimuni, baba na mama huku hata kuangaliana hawezi. Bwana fanya mpango basi bwana tukawalipe. Wewe wenyewe dhahabu zangu mimi nimeziweka rahani, alowaambia. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu atatupa basira kuweza kutambua, tusione hili ni jambo la mafkhara ya kuweka ughali. Athayibu zani, thayib mke mkuu na mume mkuu ambaye amewahi kuzini, hawa wastahiki kuuawa, kuondoshwa. Wa pili, labda hapa kidogo tueleze masala. Je, kuzini makusudiwa ni kuingilia mwanamke sehemu ya maumbile au aloingilia kinyume cha maumbile pia huhesabiwa ni kuzini? Tabani hii ni zaidi ya zinaa. Kumuingilia mwanamke sehemu kinyume na maumbile ni zaidi ya zinaa. Leo faradhna, tufaradhie mtu huzini na mwanamke lakini hamdari kule sehemu yake, humuingilia kwingine kinyume na maumbile, tapijwa mawe? Naam, atapijwa mawe, huhesabiwa ni kuzini. Na hii ni zaidi ya zinaa, ni zaidi ya zinaa kiadhabu, ni zaidi ya zinaa kimadhambi. Manake hii husababisha na laana. Laana. Haya, ubaya zaidi mume kwa mume, nasallallahu salamata wal afia. Sayyidina Ali bin Abi Talib aliwahi kunena kwamba lau sikuogopa kwamba la yuadhibu binnar illa rabbun nar, ningeamrisha anayefanya kitendo cha kaumu Luti wachomwe. Manake hata makaburi lao halitakiwi liweko ardhini. Angalia uovu wa kitendo cha kaumu Luti. Sene tumeambiwa ni athayibu zani, huyu si thayib, huyu ni mume na mume. Hao ndio wabaya zaidi, hao ndio hatari, hao ndio maradhi makubwa, hao ndio maradhi maovu. Nasallallahu salamata wal afia. Taka utahirishwe mitaa, itahirishwe itahirishwe sehemu. Haya, ikiwa ni viongozi basi tena wa dini, la ilaha illallah, fai kuaminiwa, haifai kabisa kuaminiwa. Maradhi mabaya sana haya. Iwe amemfanya Luti mtoto mdogo, amemlawiti mkijana miskini. Hey, jarima ashna mbaya zaidi. Masahaba walikuwa hawafahamu, hawakubali. Anena lau si aya ya Mwenyezi Mungu kuelezea kuhusu kaumu Luti ilikuwa haingiliki katika akili. Kweli mwanamume aweza kumpanda mwanamume mwendani wake? La haula wala quwwata illa billah. Akili iko wapi ni? Wanena lau si aya Mwenyezi Mungu hatungeamini sisi kwamba kuna mwanamume ameweza arrajulu yanzua ala rajul, mume humpanda mume mwendani wake akastarehe naye. Lakini sasa kwamba kuna aya, Mwenyezi Mungu hawezi kuelezea kitu, ni story tu hivi hivi akaitunga, asatirul awwalin, Ngano za kale hakuna katika Qur'ani. Qur'ani kikielezewa kitu kwamba ni waqi, kiko kimepatikana. Ona, kuna watu hawaamini. Hayo, kuna watu hupigania haki, taka haki zao. Maana haki gani? Haki zao ni kuchomwa. Haki zao Mungu ameweka haki, nyinyi mna haki, nyinyi wa kutengwa katika jamii, nyinyi wa kufukuzwa, nyinyi wa kutolewa kwenye jamii, nyinyi si wa mtu wa kufanya urafiki na nyinyi tena, both side, wote wawili. Mimi hukariri sana, haswa wale wafanyaji mabasha, wale ndo wabaya zaidi kushinda hao wanaofanywa. Wote ni waovu, lakini wale wafanyao ndio waovu zaidi, kwa sababu hakuna alozaliwa amefanywa. Alipambana na kiumbe muovu ndo akamghuri akamharibia maisha yake. Huyu alioharibia watu maisha yao ndio mbaya huyu, hatari huyu. Huyu ndio alikuwa apigwa kwa mawe ya panda haswa. Ndio Mtume swalla sallam akatwambia, idha wajadtumuhu faqtulul fa'ila wal maf'ula, mukiwakuta hufanya hicho kitendo waueni anayefanya na anayefanywa, kwa sababu asiweko tena. Sababu huyo hatotosheka kumfanya huyu tu, atakwenda kuzengea na mwingine amfanye, na huyu hatotosheka kufanywa na huyu tu, atakwenda kumghuri mwingine pia amfanye. Sallallahu salama wa afia. Haifai, haifai kukurubia duburi, sawa ni ya kike, sawa ni ya kiume. Na kuna watu walazimisha wake zao. Mwanamke hufai kumsikiliza mumeo, hata akakwambia nitakuata, mwambie kama utanitoa peponi. Hapo ingekuwa masala pengine ningefikiria kuniata atilia mbali, lakini mimi sitokubali. Haifai, ni haramu, asikushawishi. Lakini sasa suala, je, mume akimwingilia mkewe sehemu ambayo kwamba ni ya kinyume na maumbile ni talaka? Mume amemwingilia mkewe sehemu kinyume na maumbile, je, ni talaka? La, si talaka. Si talaka. Kwa nini si talaka? Hakuna talaka ya kitendo. Talaka lazima itanguliwe na nini? Na neno. Pale umwambia hapo mke wako ukitoka nimekuata, je, ile talaka ni kwa kutoka au kwa ajili wewe umemwambia? Yeo nakwambia umma hauko kabisa. Wewe umwambia hapo mke wako, wewe si mimi, wewe, maanake nitakajibu kwako. Umwambie hapo mke wako ukitoka ndio talaka yako. Akitoka si ameatikika? Lakini kule kuatikika ni kwa ajili ya kutoka, kwa ajili ya wewe ulimwambia? Kwa ajili ya wewe ulimwambia. Kwa hiyo talaka ilisababishwa na nini? Na kule kusema, kule kunena kwako ndio ilisababishwa talaka. Talaka haiwi na hakuna talaka ya kitendo mpaka itanguliwe na nini? Na kunena na kusema. Kwa hiyo ukimwingilia mke wako kinyume na maumbile ni madhambi mabaya, ni madhambi makubwa, ni madhambi maovu sana, ni laana. Laana, wajua maana laana? Usilitukulie neno la Kiswahili tu na laana, basi Waswahili una laana. Sawa kama na laana, lakini maana ya laana yani bimaana annaka matrudun min rahmatillah, wewe umefukuzwa, sio uko mbali, umefukuzwa, umefukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Utapata rehma ya nani wewe? He, kutosha hapo palipowekewa, tosheka. Kinai, piga audhu billah, ni shetani tu ataka kukuhuri. Mbali na uharibifu, mafsada, maradhi ya aina tofauti tofauti kwako wewe na kwa ule mwanamke. Kwa hiyo hata wewe ukimwingilia mke wako kinyume na maumbile, tutakwambia wewe umezini na mkeo. Mumezini nyinyi, mwastahiki kupigwa mbati, mwastahiki kupigwa mawe, mtu na mkewe, mtu na mkewe, kwa sababu wewe ni huyu ni mke wako, afaa kila mahala kustarehe naye, ila hapa tu, hapa peke yake. Na ndio zingine utasikia watu wakiuliza, ustadh, ufaa mtu na mkewe kufanya kadhaa na kadhaa. Sikiza, Mtume hakunena fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Alituambia wattaqi dubura, basi duburi ogopa, basi hakuna lingine alokataza. Mingine shauri yako wewe.
Kiwa raha yako nkumuma mashikio, shauri yako, fanya vile upendavyo, bora duburi tu usiguse. Kwa hiyo sharia ni ya Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baina ya kukataza na kuharamisha na kuhalalisha huangalia nyingi ni ipi na kidogo ni ipi, akataja. Angalia katika kuoa, hatukuambiwa muoe fulani na fulani, tumeambiwa hurrimat alaikum, nyinyi mmeharamishiwa kuwaoa fulani na fulani, kwa sababu ni kidogo ambao ni haramu kuwaoa. Wabaki yao oa wote. Sio tena kuniuliza first cousin, second cousin, third cousin, fourth cousin, basi takuwa kazi wewe. Wewe umeambiwa hawa ndo hafai, wabaki yao wasokuwa hao, hey, kula wao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa mambo yanayofaa mtu na mke na mumewe ni yapi, akanena ogopa duburi. Basi duburi peke yake iogope, usiiguse. Kugusa kwa aina yoyote usiguse, wattaqid dubura. Lakini kwingine wewe shauri yako. Sasa wewe kuniuliza faa kuramba vidole, faa kuramba kucha, itakuwa kazi sasa. Na wengine wasivyokuwa ati mtu meoa miaka 20 ati sasa ndo kusimamisha ustadh, mume na mke ufaa kufanyana kadhaa kadhaa, muuliza. Mimi mmoja ameniuliza nikamwambia huyafanya ili wataka hukumu yake au vipi? Wewe meno amemea tonga kwa kula chokoleti, leo ndo kwa kuniuliza ufaa kula chokoleti? Meno amemea tonga hayo, si mwe tonga yamemea mashaza. Leo ati ndo nkumbuka hoja kuuliza, umekumbuka shuka wakati kumekucha, sio? Wataka kuoa ndo uulize, lakini wewe umeshakuwa ni addicted. Sasa ati ndo waja sasa kuulizia yawa. Kwa hiyo hata mwanamume akimuingilia mkewe kwenye duburi na mwanamke akawa yeye ni taia, ameridhika, kwanza siyui kwamba la haula, hata ushindwa unene. Yani mwanamke anene ameniingilia kinguvu, ungeiye kinguvu, wewe fikiria, subhanallah. Jamanini, wewe siku ile huyapata choo ukapata choo kikavu, zile dharubu unavyosikia, la haula. Angalia watu wengine henda mpaka wakati wa bomba, au sio? Mahospitalini kwa dharubu. Ha, wewe kile kimepangwa kutoka mambo kazi, hawe upange kukiingiza kisopangwa, si shughuli jamanini, lakini haula wala. Mwenyezi Mungu atusalim salama, ni mitihani tusiteke. La haula. Ibilisi huwasawirishia watu, sawalat lahum anfusuhum amra fasawalat lahum ash-shaytan fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Shetani starehe, hakuna starehe yoyote, starehe ni ile alokupangia Mungu. Lau wallahi ingekuwa ni starehe Mungu angehalalisha, angeharamisha kama si starehe. Hakuna liloharamishwa na Mwenyezi Mungu likawa ni zuri, na hakuna lilohalalishwa na Mwenyezi Mungu likawa ni baya. Kwa hiyo mwanamke, usikubali mumeo akughuri, ukwambia sijui hivi sijui hivi sijui la, hapa hapafai, sikurubie. Man hama haula alhima yushaku an yaqa fihi, mwenye kulisha karibu ya na boma aweza kuingia ndani ya boma mwishowe. Usikurubie. Kwa hiyo ukikurubia, tutakwambia umezini na mkeo, mwastahiki kupigwa rajmu. Lakini hakuna tena rajmu sasa, wafanyeni? Teni istighfar, mlilieni Mwenyezi Mungu, kithirisheni kuleta istighfari, kithirisheni sadaka, hasa Mwenyezi Mungu awasamehe, wala musirudi tena. Athayibu zani, na zinaa ni mbaya. Waambiwa katika baadhi ya athari, zinaa ina mambo matatu duniani. Mwenye kuzini hupata mambo matatu duniani na matatu akhira. Jambo la kwanza, yadhhabu albahaa min alwajhi, hukosa utisho, haiba, personality huwa huna. Mzinifu huwa hana haiba, Hana personality katika uso wake. Endelea. Yadhhabu albahaa min alwajhi, hukosa Mwenyezi Mungu kukosesha kwa sababu hukupokonya ile nuru ya imani. La yazni zani hina yazni wa huwa mumin, hazini mwenye kuzini wakati akizini na yeye ana imani. Zina hukukosesha haiba kwa watu. La pili, wayurithu lfaqra, upatacho hakikutoshi. Sio kwamba utakuwa maskini, waweza kuwa maskini, yawezekana. Na umaskini mbaya ni umaskini wa kutosheka. Kule kutotosheka ni umaskini mbaya. Yeo mimi nayua watu hunena, mimi ningekuwa kama fulani, wallahi singefanya kazi, singetumwa. Ningekuwa na pesa kama za fulani singetumwa, wala singekuwa na dhiki ati nitaka cheo hichi, nitaka hichi, nitaka kile. Ningekuwa zangu mimi saizi Maka Madina, wiki moja Maka, wiki moja Madina, wiki moja Maka, basi. Mwingine akamwambia ningekuwa na wake wanne, flati nne, panda hapa ngamiraji, panda akishuka. Lakini utaona watu wana mapesa hata hisabu hawayayui, lakini hawana waswa na bado wataka. Akimwona mtu amfungua kibanda cha M-Pesa tu, cha nani kile pale, iko nafasi nyingine na mimi mfungue. La haula, hii ni ufakiri. Mzinifu yurithu lfaqra, hurithisha ufukara, kutotosheka, kutokinai. Apatacho hakimtoshi, ataka tena kingine. Wayunqisu rizqu wal umru, humpunguzia umri wake mwingi, hupotea katika kutofanya taa. Maana kupungua umri, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu ni ule umri wake utakuwa mrefu, lakini na taa zake zitakuwa nyingi. Na muovu ni ule atakuwa na umri mrefu na taa kidogo. Usinene fulani alikuwa mzinifu mno, mbona lakini mpaka leo uko hai? Uliza suala, taa zake ni nyingi. Imam Nawawi amekufa miaka 45, lakini angalia zitabu alotunga ni zaidi ya umri wake. Zitabu alotunga ni zaidi ya umri wake. Lao wewe ukapewa miaka 20 guarantee hukitungi kimoya. Sio kutunga zote, kimoya alokitunga yeye hukitungi. Umri mdogo lakini taa nyingi, huo ndio umri mrefu. Kwa hiyo uzinifu hupunguza katika umri na hupunguza katika riziki. Ehe, ni vipi riziki hupungua na yeye na majumba tele, mamali tele? Yani riziki yake huwa haina baraka. Riziki yake haina baraka. Utaona hana ya maana ayafanyayo, na likiwa liko la maana halina ikhlasi. Huko msikiti kama wangu, sasa we mbako mba Mungu, sijakwambia umdhanie fulani, maanake watu wamekuwa ikisemwa namna hii, fulani msikiti wa fulani. Sijakwambia mimi kabisa. Wewe hakikisha wewe ukijenga uwe ni umejengea yeye, ukifanya umemfanyia yeye. Yani habarikiwi kwa kile akifanyacho, na anachokifanya hakiwi na ikhlasi. Aweza kujenga msikiti, aweza kupeleka watu hija, aweza kupeleka watu umra, aweza kusaidia madrasa, lakini suala, innama nut'imukum liwajhi llah, muulize hali yake, amefanya kwa ajili ya nani? Lau akiambiwa fulani bwana amefanya kushinda wewe, Wewe mingine mimi yangu huyayui. La haula wala quwwata. Mungu ambarikie. Lakini kama alikuwa na ikhlasi, Mungu ambarikie. Yani hufurahi akielezewa walofanya. Lakini huyu alofanya si kwa ajili ya Mungu, huona dhiki akisikia watu husifiwa. Nakumbuka safari moja nilikuwa nikielezea waqii wangu mimi mwenyewe, nkanena namuombea sana Mwenyezi Mungu Muhammad Saleh, Sheikh Muhammad Saleh Bawazir. Wakati mimi nimepata nafasi ya kwenda kusoma, tikiti alinitolea ni yeye. Kwenda kusoma nde, nilikuwa sina uwezo wa tikiti, akaitoa ni yeye. Mimi sisahau hii ni hisani, na yeye haniyui mpaka yeye haniyui, lakini mimi namuyua kwa sababu ile hisani alonifanyia. Basi nikawa naelezea chikizo, kuna mmoja naye akanambia mimi pia mmempeleka fulani na fulani na fulani. Subhanallah. Hey, sasa wewe unaelezea, mimi naelezea mtu amenifadhili, si yeye Muhammad Saleh Bawaziri ameelezea kwamba huyo shekhe atoa darasa, mimi ndo mmempeleka kusoma. La, nakwambia yeye haniyui mimi, haniyui, lakini mimi sisahau ile fadhila alonifadhili, na sikwenda kumuomba. Alielezewa tu kwamba kuna wanafunzi watakwenda kusoma dini, akanena tikiti yulangu mimi. Basi mimi kaambiwa kwamba bana, wewe utakwenda kusoma, bahati yako na tikiti tayari amekutolea ni fulani. Nikashukuru Mwenyezi Mungu, nikamwombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambarikie kwa ile alolifanya. Kila ninachokifanya mimi kikiwa na ikhlasi, kisiwe na ikhlasi, yeye wapata. Angalia raha ya kusaidia mtu. Hata jambo mimi nikilifanya kwa kujionyesha, yeye atapata thawabu, mimi nitapata madhambi kwamba mimi sikufanya ikhlasi, lakini maadamu kuna mtu amefaidika nalo, yeye atapata thawabu, yuwapata. Madarasa yote ni afanyayo, yeye yuwapata tika. Sasa wewe peleka mtu kisha aje hapo kwenye watu ardhi, hapo kwenye watu pima huku na huku, pima huku na huku, angalia utasaidia mahala gani, angalia utamsaidia nani, angalia utasaidia kitu gani. Si kila mahala wewe upende kutukusaidia. Mwenyezi Mungu ambarikie. Mimi kila nikikaa huwa humuombea Mwenyezi Mungu. Wayankusu al-umra, hupunguza umri. Wa amma allati fil akhirah, ama mambo matatu ambayo kwamba mabaya atayapata huyu mzinifu akhira. Fayanzuru Allahu ta'ala ilayhi bi'aini al-ghadab, Mwenyezi Mungu atamtazama kwa ito la hasira, hamwangalii kwa ito la kumpenda. Ikiwa mwenye kuangalia kwa hasira ni yeye Allah, nani atakuangalia kwa jito la furaha? Nani kweli wewe atakufurahikia? Akasirikiwa na Mwenyezi Mungu atafurahikiwa na nani? Na anayefurahikiwa na Mwenyezi Mungu yuajali hasira za mtu? Ndio Mwenyezi Mungu akasemaje katika Qurani? La yakhafuna fillahi laumata laimin. Khalas, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hatuogopi lawama za wenye kulaumu, hasira za wenye kutukasirikia hatuogopi, sababu sisi tunataka radhi zake Subhanahu wa Ta'ala. Fayaswaddu wajhahu, kitu cha kwanza uso wake utapiga weusi, alama ya kuwa Mungu amemkasirikia. Wayua weusi wa duniani ni weusi wa kuzaliwa, ni kwa ajili ya ule mtanga alionena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale waliotukuliwa mitanga yao meusi wamekuwa weusi kina sisi. Wale walioteuliwa mitanga yao meupe, wengine sasa ikawa ni mitanga ile malbino. Sisi mwapi ule? Ni mitanga. Haya maumbile tulionayo sisi ni mitanga. Si madhambi yamemfanya huyu akawa mweusi, wala si thawabu yakamfanya huyu mweupe. Lakini akhira wenye thawabu watadhihiri. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu nuruhum yas'a baina aidihim. Ona sasa, wale wenye imani watakuwa huwaka kama tochi, hung'ara kama ngisi baharini.
Wale waovu watawaambia wema, undhuruna naktabis min nurikum, jamanini tupeni na sisi power banki. Maana muumini atakuwa kama power bank, nipe na mimi simu yangu haina chaja. Qila rji'u waraakum, rudini tena duniani. Si kulikuwa watu wakichaji huko kwa kufanya mema, mbona nyamkuchaji? Mlikatazwa? Sinene kwetu alikuwa hakuna spaki. Chaja yenyewe makusudio yake ni amali njema. Kujichaji ni kwa amali njema. Kuna watu simu zao ni kiasi cha kutumia chaja yao tu. Kuna misimu mingine imetoka sasa yao sura ilivyokuwa na afya ya chaja, na wewe waweza kukuchajia kwa sababu lenyewe limejichaji sawa sawa. Na kiyama pia ni hayo hayo. Sasa kuna wengine wakwambia rji'u warakum faktabizu nura faltamisu nura, rudini. Lakini ya wapi? Hakuna tena, hakuna tena kurudi. Kwa hiyo kiyama watu watakuwa na aina mbili, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Na siku ambayo kwamba kuna nyuso zitakuwa nyeupe. Mungu atujalie ziwe nyuso zetu ni nyeupe, lakini lazima uzisafishe kuanzia hapa. Na kusafisha si kwa mikorogo, kusafisha ni kwa taa, kusafisha ni kwa amali njema, kusafisha ni kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kusafisha ni kwa kuleta istighfari, kusafisha ni kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni dua yake kila siku, Allahumma ij'al li nura, Allahumma inni as'aluka nuran fi qalbi wa nuran fi qabri wa nuran fi sam'i wa nuran fi basari wa nuran fi lisani wa nuran min bayni yadayya wa nuran min khalfi wa nuran an yamini wa nuran an shimali, Allahumma zidni nura waj'al li nura birahmatika ya arhamar rahimin. Kila siku kabla alfajiri akiomba dua hii. Kisha baada ya swala alfajiri, Allahumma inni as'aluka khaira hadha alyawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu. Kila siku akiomba, as'aluka khaira hadha alyawm, naomba khairi ya siku hii, fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu. Hata siku ina nuru, ya ina nuru. Ukipata nuru ya siku wewe utafanya mambo ya nuru. Usipopata nuru ya siku ndio pale utafanya mambo ya ukorofi. Nasallallahu salamata wal afia. Jambo jingine, wayakunu hisabahu hisaban shadida, hisabu yake itakuwa ngumu sana, itahesabiwa hesabu kali sana, hato sahauli, hatoatiwa jambo hata moja. Sababu ni kwa ajili ya ile nini? Zinaa. Nikupe mfano wewe ufahamu. Wewe waweza kuwa watoka safari, huna chochote, lakini una begi pia. Begi pia halina chochote ndani, pengine nguo mbili tu. Na mmoja amebeba zitu za kisawasawa, lakini begi lake chafu chafu. Ukifika kastamu hulipigania lipi? Lile pia. Hey, hebu lete hapa hiyo begi. Wakaliata lile, wewe hebu nenda. Maana yake aona hapa tutapata chochote. Ndio mzinifu. Hesabu yake itakuwa kali, kwa sababu utukuzie amali, ile amali ndio msababisha yeye ahisabiwe kisawa sawa. Fungua begi hakuna hamna kitu. Hamna kitu. Mmetaka ule mwandani wangu wapite. Kumbe hayui. Wewe siku zote ukifika kastamu, ukitaka kuwa na akili, zenge ya kibegi kiovuovu yao na yuwe kachupi chupi. Tena mwambie haziafuliwa hizo. Ataogopa kutia mkono. Lakini atiwe zile nguo nzuri nzuri ndo utapekua pekua pekua. Begi kila likiwa limechoka choka namna hii ni bora. Lakini kwenye taa, fanya taa nzuri nzuri. Usibebe zinaa. Zinaa ni yenye kwenda kukusababisha usimamishwe sana. Ama thalitha, jambo la tatu ambalo kwamba atalipata akhira, yushabu fi silsilatin ila nar, atafungwa na cheni kisha awe avutwa. Cheni yenyewe ya moto, uvutwe kupelekwa motoni. Nasallallahu salamata wal afia.
Cheni ni ya moto. Yaani wewe wafungwa na cheni ya moto, kisha wewe ndio ukafungiwe nayo motoni. Zina ni kitu kibaya sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, idha kathura zina kathura alqatlu wa waqa'a at-ta'un, kukithiri zina basi hukithiri kifo. Na wewe angalia yeo, hata kama wenyewe wasema kwamba ukimwi ni maradhi yametengezwa, kama kensa ni maradhi yametengezwa, ni biashara tu. Unajua huwezi kutengeza funguo kama hutotengeza kufuli, au sio? Watu hutengeza virus ili wapate kuuza antivirus, au sio? Ni biashara tu. Yao kompyuta iketi tu ingie virus. Hakiwezekani. Ile virus hutengezwa swa ili mimi nitaka kuuza antivirus. Sasa siku hizi binadamu hata maradhi hutengeza, kwa sababu yeye kutengeza dawa. Ndiyo kuna adhabu ya Mwenyezi Mungu, hatukatai kwamba Mwenyezi Mungu ametuetea, ametuahidi kwamba zinaa ikikithiri wataetewa maradhi lam takun fi aslafihim, yalikuwa hakuna. Lakini Mtume swalla sallam atuambia kukikithiri zina kutakithiri kifo, watu watakuwa hufa kama nzige. Na yeo angalia watu na wao wamekuwa badala ya kuangalia zinaosababisha zinaa, wamekuwa kwambia tumiani mipira. Mipira kinga ni ile ile alionena na Mwenyezi Mungu, wala taqrabu zina, ile ndo kinga. Lakini mipira si kinga. Wangapi henda kisha baadaye akaukuta umepasuka, ikakosa raha, hana raha, hana furaha, hana waswaa, hana hili, hana hili, na sallallahu salama wa afya. Kinga ni aliyoitaja Mwenyezi Mungu, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, usikurubie. Kisha na maradhi mangapi hayo? Mipira yenyewe yana maradhi, wenyewe wasema kwamba mipira pia ina maradhi. Na katika hadithi nyingine kadhalika, hapa hapa nyuma, kuondosha zinaa ni kuondosha sababu zile asbab zenye kusababisha zishawishi. Kikubwa ni pombe. Hakuna wanaozini ovyo ovyo kama walevi. Mtu aweza kuzini hata na mzazi wake, kisha kulipiga lile pombe. Ndio Mtume swalla sallam akasema alkhamru ummul khabaithi, ndio mama wa wachafu. Mama wa wachafu, mama ya machafu yote ni tembo. Hiyo watu wamekosa akili ati kwambia kuna pombe halali na pombe haramu. Hilo halali huua kweli. Ndio mpaka madereva wamekuwa huwapima kwa pombe halali. Sasa ni halali ni kuwapima. Nyi huwahalalishia watu wanwe, kisha mkaenda mkawapime, wawateni. Sasa tatizo hutuua na sisi tusolewa. Panda gari we dereva, nuka pombe. Gari liao upande yeo wana gari liao huku, kumbe gari liko huku, akaliandama yeye mwenyewe. Hakuna pombe halali wala pombe haramu. Pombe madamu ni pombe ni haramu. Mwenyezi Mungu atuambia tujiepuke, fajitanibuhu, epukeni, epukeni hilo pombe. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ma dhaharatil fahishatu fi qaumin qat illa sallata Allahu alaihimul maut, haidhihiri, hadithi iliyoko kwenye Ibn Majah, zinaa kwa watu ila Mwenyezi Mungu huwasaliti kwa wao maradhi ya zifo. Na siku hizi masikitiko ni kwamba watu wamekuwa hawaichi zina, lakini huucha kuzaa kwa haramu. Utasikia familia huambiwa kijana, wewe wole wako ukiniletea ukiana tumbo la mimba hapa, manake zini, lakini hakikisha mimba usipate. Makosa. Zini, zina haina neno, usiye na tumbo la mimba tu, la haula wala quwwata illa billah. Usizini. Ole wako ukikuona uzungumza na mwanamume, Ole wako nkikuona uzungumza na mwanamke, ni kitu kibaya sana, ni kitu Mwenyezi Mungu hakipendi, ni kitu Mwenyezi Mungu amekitukia, ni kitu Mwenyezi Mungu humwadhibu yule mwenye kufanya jambo lile, akawaadhibu na wale watu wenye kukaa na yeye. Shati tueneze utisho ndani ya familia, waila tukiogopeshana mimba tu basi kijana atayua muhimu sipate mimba, muhimu si kwa mimi mmekatazwa nsizini, muhimu mmekatazwa nisipate mimba. Na jamii wingi wako namna hiyo, na wengine hawajali. Kuna familia hazijali kwao, sababu yake angalia babake amezawa na haramu, mamake amezawa na haramu. Muhimu tu babake alizaa kisha akaoa, mamake alizaa kisha akaolewa, mpaka imekuwa si tatizo. Muhimu aahidiwe tu, wewe usijali, nitakuoa mambo yakiwa mazuri, hakuna neno. Hata usinioe sitaki. Haula wala quwwata illa billah. Kuna familia ni nadira kukuta hakuna mwana haramu. Taambiwa tena hawa watoto wa nje ya boma, hawa watoto wa ndani ya boma. Sasa kiwa nje ya boma walipata kwa watoto wao wako nje ya boma, kama walikuwa wako ungewatia ndani ya boma. Kisha na wengine henda akahalalisha, sema ilikuwa ni nje ya boma kabla siyamuoa mamao, sasa mmeshamuoa, ingieni kwenye boma. Hey. He. Hawahalalishiki hata ukaenda nao Maka. Sisi hakuna katika Uislamu hatutakwenda kutoka kwenye mto fulani ukitoka wewe sasa mwana halali, hakuna hiyo. Hukuteza na shere. Mwana halali ni ule aliozaliwa kwa kabiltu nikahaha wa tazwijaha. Mimba itakayokuja baada ya hapo ni halali. Mimba itanguliao kabla kabiltu, urongo. Urongo. Huwezi kuihalalisha, haihalalishiki. Haihalalishiki mimba imeingia kabla ya ndoa, hiyo ni mimba ya zinaa. Jamanini, lazima tuwe na hadhari. Yo ukia ukatoa fatwa tu kwamba ukimtia mimba kisha ukimuoa mwana kijana atakuwa halali, kuambia watu zinini ni kupi? Yo wewe usimame utoe fatwa unene akimtia mimba kisha akimuoa yule mtoto pia huwa ni wa halali. Sasa ndio umeambia watu wafanye nini wewe? Zinini, msijali, muhimu fanya bidii kabla haya zao muoe. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mungu asema wala takrabu, wewe ambia kurubia kisha lakini muoe. Hahalalishiki. Madhehebu yote manne. Katika madhehebu haya manne, Imam Abi Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, hakuna alonena hawa maimamu wane kwamba mimba ya haramu huhalalishika kabisa. Na ndio kaona Sayyidatuna Aisha alipoulizwa kuhusu mwanamke amepata mimba ya haramu afaa kuolewa, akasema alharamu la tuharrimu alhalala, haramu haiharamishi halali. Hii ni haramu, mimba haiharamishi halali. Ndoa ni kitu cha halali, oa yeye. Mwanamke akitwangwa mimba yoyote aweza kumuoa. Akitwanga, nikukwambia maana akitwangwa maana yake hakuolewa. Lakini mwanamke aloolewa akishakuwa amepata mimba, hata akiatwa hafai tena kuolewa. Na ndio maksudio ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, naha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yusqiya ahadukum zar'a ghairihi. Manake hii hadithi wengine huifahamu makosa, sema Mtume amekataza bwana kunosheleza miti ya mwingineo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amenena maneno tamu, maneno wazi, an yusqiya ahadukum zar'a ghairihi, miti mimea ya mwingine. Hakusema kunosheza mimea, mimea iwe ina mwenyewe. Mimba ya haramu mwenyewe nani? Mimi nikupe mfano uliokuwa hai. Wewe umekwenda mahala umeshika mwitu, kwenye mwitu ukakuta muembe, ni mmea si mmea? Mwenyewe nani? Hauna mwenyewe. Yonda ametukua embe hoko amekwenda kula paleli meata koko tamea haime, ni mmea si mmea? Mwenyewe nani? Mwituni huko hakuna taketio, ni mmea si mmea? Hufai kuinosheza kwamba mwenyewe. Lakini sasa umekuja shambani kwangu, wafaa kunosheza yako ile ndio ile mimba. Mimba yangu hawezi mwingine, lakini mimba ile ni mmea, lakini si nani?
Zaraa ghairihi, sikia, kuna nisba, mmea wa mwenzake. Mimba ya haramu mwenyewe nani? Hana mwenyewe. Na ni haramu mtu kusema ile mimba yangu haram, haina mwenyewe. Na haya mambo hutokea, utasikia mtu ametwangwa mimba na mwanamume, kisha amwambia huyo mtoto mimi ndio babake. We babake ulinioa mimi? Si mimi yani. Mimi sikuolewa, mimi mwanamume. Yani ule mwanamke asema namna hiyo, amkalifishe lazima mtoto namtaka mwenyewe, kisha tena waenda kashtakiane ati anda kapimwe DNA. Suala hakuna masala ya kwenda ulimuoa. Sisi Waislamu hatuangalii DNA, sisi huangalia shariatullah. Umemuoa ni yako, hukumuoa hata kijana akafanana na wewe, copyright, copy paste, si wako, si wako. Ndoa ni wako, si hakuna ndoa hawi wako. Lazima tutanabahi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.